BMG pamoja daima.
Kama mimi nitafanikiwa leo kupewa ile pasipoti, maana yake serikali ina taarifa ya babu zangu waliomzaa baba yangu na babu zangu na bibi zangu waliomzaa mama yangu, walikozaliwa. Na mimi nitoe mfano katika kuzaliwa kule, eneo moja ambalo liligoma, kuna sehemu nilikuwa nadhani ndio alikozaliwa baba yangu. Yule afisa siku ya pili akarudi akasema kuna utata hapa. Baada ya bahati nzuri babangu yuko hai, nilipomtafuta akaniambia sikuzaliwa huko, nilizaliwa huku. Kwa hiyo mfumo ule unataka taarifa nyingi sana, lakini sharti la msingi lililowekwa, kama huna kitambulisho cha uraia, ndio sifa kuu ya kwanza, usiende kuanza kuomba pasipoti hii ya kielektroniki. Kwa hiyo hakikisha kwanza umepata kitambulisho cha uraia, alafu ndio uende kuanza kuomba pasipoti hii. Na mimi nafikiri sababu hii ni ya msingi tu, kwamba serikali sasa inataka kuunganisha taarifa zako zilizoko kwenye kitambulisho cha uraia na taarifa hizi zingine za msingi, ili sasa tuweze kukamilisha taarifa za huyu tunayempa hati hii muhimu ya kusafiria. Kwa sababu pasipoti vile vile ni dokumenti muhimu sana na nyeti ya kiserikali ambayo ni haki ya kila raia na yule anayestahili. Lakini tumeona huko nyuma pasipoti hizi serikali inaingia gharama hii, na tuelewe gharama ya pasipoti hii sio 150,000, ila serikali inatimiza jukumu lake la msingi la kuwapa raia wake nyenzo za msingi wanazostahili kisheria. Kwa hiyo kuna gharama kubwa ambayo serikali imeingia, na ndio maana ukitokea uzembe wowote unapotaka kuchukua mara ya pili sasa lazima ulipe gharama ya juu. Sasa utakapopoteza au kwa sababu nyingine yoyote iwayo, utakapotaka kuchukua mara ya tatu lazima ulipe gharama kubwa zaidi. Hii si katika serikali kukomoa wananchi, ili ni katika kufanya tuwe na umakini mkubwa zaidi. Lakini niseme tu kwamba wanavyoviita alama za kiusalama, security features kwa kimombo, zitasaidia sana hata kuondoa urasimu mwingine. Kwa mfano, uombaji umerahisishwa sana kimtandao, lakini utaondoa foleni. Sasa utaratibu wa kuja hapa na kukaa miezi hujapata passport, huo sasa umepitwa na wakati. Lakini niseme tu kwamba lingine itasaidia sana kudhibiti mapato. Huwezi sasa kusema ukaleta benki slip ya benki, ile bank slip ya iliyotoka kwenye benki ambayo ni ya kugushi, kwa sababu sasa fedha sio tena za kupeleka benki. Fedha sasa unatumia ule mtandao wa kiserikali kulipa, na mtandao ule mimi nimejaribu Ijumaa, unapolipa tu haichukui dakika zaidi ya 2, unakupa majibu kwamba umelipa na namba yako ya kitambulisho ni hiyo, sasa endelea na utaratibu. Kwa sisi hatutaongeza foleni za benki kule, unasema unaenda kuweka hela kwa ajili ya kulipia passport, utalipa kwenye simu, na ndio utaratibu uliowekwa. Lakini mimi ni waondoe uoga. Passport hizi tulizonazo sasa, utaratibu unasema bado tunaweza kuzitumia mpaka Januari mwaka 2020, ndio itakuwa sasa muda wa mwisho kutumia pasipoti hizi za sasa. Kwa bado kama huna dharura ya kusema unahitaji pasipoti ya elektroniki kwamba haijajaa au haijafika muda wake ule wa mwisho, bado pasipoti ulionayo unaweza kuitumia kama bado ina muda na haijajaa mpaka Januari 2020. Mimi nitumie fursa hii kwanza kuipongeza serikali sana chini ya uongozi mahiri wa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Kwa sababu tunaona siku zinavyozidi kwenda mifumo ya kuboresha utoaji huduma za serikali inazidi kuboreka. Wote ni mashahidi. Na serikali inazidi kuboresha huduma kwa wananchi, lakini inaongeza mapato na inazidi kuweka udhibiti mzuri zaidi kwenye kufanya nchi yetu iwe salama. Wote tushirikiane. Lakini niwaombe sana ndugu zetu wa idara ya uhamiaji, dhamana kubwa iko mikononi mwenu. Maafisa, tusimamie mifumo hii, tufanye kazi kwa uadilifu, kwa sheria na taratibu na miongozo iliyowekwa na serikali, ili wote tuweze kutoa huduma zinazostahili. Bila kupoteza muda, niwapongeze sana wote tuliohudhuria hapa. Najua wote ni wadau wa msingi. Tutumie fursa hii tutoke tukatoe elimu zaidi, wanahabari, tufikishe ujumbe huu kwa wananchi, tutoe habari, tuwaelimishe, kwa sababu ni jukumu la msingi la vyombo vya habari. Na niseme tu, sisi kama serikali ya mkoa wakati wote tutakuwa tayari kuhakikisha wananchi wetu wanapata huduma zinazostahili na kwa ubora unaofaa. Baada ya kusema hayo machache, sasa niwashukuru sana kwa kunisikiliza na niombe kamishna msaidizi wa immigration kwa mwongozo wako twende kwenye ratiba inayofuata. Asanteni sana.
Asante, asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
BMG pamoja daima.